Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Katika maadhimisho ya kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa, jamii ya Watanzania imeshauriwa kutumia muda wao kutembelea nyumba ya kumbukizi ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo Magomeni jijini Dar es Salaam ili kujifunza na kujionea namna baba wa taifa alivyoitumia nyumba hiyo katika harakati zake za kupigania uhuru wa Tanzania. Mkuu wa nyumba hiyo kumbukizi Bi Neema Mbwana ameiambia Kurasa leo kwamba vijana wengi hawatumii nyumba hiyo katika kujifunza, badala yake wamekuwa wakisubiria mpaka kumbukumbu ya baba wa taifa inapofanyika, jambo ambalo wanashindwa kuielewa vizuri historia ya baba wa taifa wakati alipokuwa anadai uhuru wa nchi kutoka kwa mkoloni.
Kwa hiyo ukiingia katika nyumba hii, ukija katika nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, kuna vitu vingi sana utajifunza. Utaona maisha binafsi ya Mwalimu. Mwalimu alikuwaje? Ukitaka kumjua Mwalimu aliishije, alikuwaje, ni mtu aina gani, yeye na familia yake waliishije, basi ukija katika hii nyumba, kutokana na vitu utavyoviona, kutokana na picha utazoziona, basi utapata kumtambua na kumjua vizuri Mwalimu Nyerere. Lakini pia ukitaka kujua uhuru ulipiganiwaje, watu gani ambao walipigania uhuru, walishirikianaje, mbinu walizotumia, ukija katika hii nyumba, vyote hivyo utavipata.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa samaki katika zoni ya namba 3 katika soko la samaki la kimataifa la Feri jijini Dar es Salaam wamelalamikia juu ya kuwepo kwa mwingiliano mkubwa wa kibiashara licha ya kila zoni iliyopo katika soko hilo kupangiwa aina ya biashara ya samaki watakayoifanya ikiwemo ile ya rejareja na jumla. Aidha, wafanyabiashara hao pia wamelalamikia vitendo vya kundi la vijana kujenga tabia ya kuwafuata wateja wa samaki barabarani badala ya kuwasubiria kuingia ndani, kitendo ambacho kimekuwa kikichangia wengi wa wafanyabiashara wa zoni namba 3 ambao ndio wana jukumu la kufanya biashara hiyo kwa mauzo ya rejareja kushindwa kufanya biashara.
Shida yetu kubwa sana ni ya kibiashara, na hili soko lina zoni 9 na kila zoni inafanya biashara zake. Tatizo letu kubwa sisi ni kwamba katika zoni namba 3 tunakumbana na matatizo mawili makuu. Kwanza, samaki wanauzwa katika eneo letu tu ni samaki wa rejareja. Sasa utakuta kwamba mpaka hivi sasa hivi zoni namba 1 ni sehemu ya mnada na barafu, lakini ndipo wanapouza watu rejareja. Kwa hiyo maana hiyo zoni namba 3 haina biashara.
Na vile vile utakuta katika biashara zetu sasa hivi zimekuwa tofauti kulingana na nini. Sasa hivi wamekuja vijana hapa wanaitwa panya road, tunaoita panya road kwa sababu nini? Wao wanachukua wateja kutoka kwenye parking kule, alafu wanakuja nao sokoni, wanatulengesha sisi huku tunauza rejareja, tunauza samaki ambao ni wa barafu, hawafai kuliwa, unaona bwana eh? Kwa hivyo wanachukua wateja hao moja kwa moja mpaka ufukweni kule, wanajifanya wao ni mafishermen, wanachukua makapo, wana organize samaki sehemu yote, alafu wanaenda kuwauzia kwa bei wanaitaka wenyewe.
Tatizo hili mameneja wote tunaoletewa hapa wanalifahamu na lishafika mpaka manispaa. Wakurugenzi wote wanaibadilishana zamu wanalijua tatizo hili kwamba tuna kero za kutosha sana katika soko la samaki Feri. Kwanza, uingiaji wa watu ovyo na ukaaji wa watoto katika maeneo yasiyokuwa rasmi na mazingira hatarishi. Kwa hiyo hakuna sehemu wasiolifahamu, mpaka serikali ya mtaa tatizo hili wanalijua.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mjumbe wa serikali ya mtaa wa Tandale kwa Mkunduge jijini Dar es Salaam Bwana Jumanne Juma amesema kupasuka kwa mabomba ya maji mara kwa mara katika mtaa huo ndio chanzo kikubwa cha kuwepo kwa dimbwi kubwa la maji na kusababisha magari kupita kwa tabu. Akizungumza na Kurasa leo, mjumbe wa serikali ya mtaa huo amesema kero hiyo ameifikisha kwa wahusika ambao ni mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam ili kushughulikia tatizo hilo ambalo limekuwa likijirudia mara kwa mara na hivyo kusababisha kero kwa wananchi wanaotumia barabara hiyo.
Ni bomba, ni mabomba yao, mabomba ya Dawasco. Yaani unafika wakati, kuna wakati maji yanakuwa hayana pressure. Lakini kwa usiku matumizi yanakuwa madogo. Kwa hiyo pressure inakuwa kubwa. Kwa uwezo wa kuhimili miundombinu yao inakuwa midogo. Kwa hiyo inasababisha maji yale yapasue, yatafute njia nyingine ya kupita. Kwa hiyo ndio na bomba inazidiwa uwezo. Kwa hiyo ndio nafikia pato ile mpaka pale kumeharibika. Yaani pale ni kero, baba ni kero. Sababu ni njia ya kwanza, ni njia kubwa. Kwanza nikiunganisha kati ya Mwananyamala na Tandale. Alafu pili ni njia kwenda hospitali. Kuna kipindi pale mgonjwa alizidiwa pale pale, kapakiwa kwenye bajaji. Nafikiri alifariki yule mgonjwa pale, alifariki pale pale.
Yaani njia ilikuwa haipitiki.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuitazama EATV.
Kurasa.